Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Camara ana clean sheet ngapi?
18, 18, 18, 16.
16, 18. Djigui Diarra 16.
16.
Ah.
Mechi imebakia moja.
2.
2.
Mechi zimebakia mbili ya mzunguko wa 29 na mzunguko wa 30
Yeah.
Yep.
ndio zilizobakia. Kama Camara ina maana ataruhusu magoli, anasalia hapo hapo. Djigui Diarra anaweza kulevel naye, wote wakachukua.
Kama asipofungwa mechi mbili
Yes, kama asipofungwa Djigui Diarra pia.
Hivi wakilevel na maana anatakiwa mpe nani? Diarra.
watatoa wote.
Kwa wote wawili eh?
Uingereza msimu huu wametoa kwa watu wawili.
Golden Glove.
Eh.
Kuna haja ya kuirejea hii kanuni.
Sema kuna
Kwa nini mshambuliaji wa kitai wanaanza kuangalia okay,
Vigezo vingine,
ana penalty, kacheza mechi ngapi?
ana penalty, nani kacheza dakika chache, kwa nini kwa magolikipa wao wapewe wote? Sijajua kama kanuni inasema hivyo Juma, lakini kaniambia inabidi nimwamini. Lakini mimi naamini kama wakitai inabidi sasa kuwe na zile miongozo sasa ile ya chini, vile visub laws.
vigezo vingine vya kuangalia. Mfano kitu gani unadhani ambacho sasa unaweza kakiangalia kwa goalkeeper?
Minimum minutes, nani kacheza mechi chache.
Mechi.
Ikishindikana hapo twende kwenye saves sasa. Sababu mimi binafsi sijai kuwa muumini wa kwamba eti golikipa anatakiwa kuwa judge in terms of clean sheet.
Ah, sasa sema ukimjaji kwa saves na yenyewe
Yaani sio kwa saves, inabidi ni mjaji kwa influence yake yeye kwenye team, sio saves peke yake. Yaani inatakiwa ni mjaji yeye kwa performance yake yeye kama yeye, kwa sababu it's an individual award.
ambayo hiyo itakuwa inaangalia vitu vingi kwa sababu
Ndio hivyo vitu vingi inatakiwa viwepo, lakini ukisema clean sheet peke yake it's more of a collective thing. Yaani sio kwa golikipa peke yake. Yaani kuna tuzo nyingi mimi zile individual ambazo nikikaa hivi pembeni nasema okay, lakini ndo tupo huko tumekuta hivi, lakini I hope someday tutakuja kudo better. Na ndio maana kuna watu ukiwaweka in question, kuna mtu anaweza kwambia mimi golikipa wangu bora ni Djigui Diarra.
wewe
Kwa nini? Anakwambia ana save 10 na, ana clean sheet 16, kacheza mechi chache, lakini pia influence yake kwenye timu ni kubwa. Lakini pia haya ameconcede magoli machache. Kama hapa tu Young Africans imeconcede magoli 10. Simba imeconcede magoli 11 na most of the games Camara alikuwepo kwenye hayo magoli 11 if not all of them. Lakini Djigui Diarra kwenye hayo magoli 10 ambayo ameconcede kuna mechi yeye ambayo hazikuwepo. Ina maana yeye ameconcede magoli machache zaidi. Mtu anaweza akachukua tu hicho kifungu akakwambia haya Djigui ni golikipa bora, wewe utakataa.
okay.
Yaani ndio maana nasema yani hii tuzo
Una make sense.
ya golikipa bora.
Wewe kwa msimu huu ukiachana na clean sheet kwako unadhani nani amekuwa na performance nzuri?
Golikipa.
Kati ya Djigui na Camara.
Ah, umeweka kati. Nataka nikutajie golikipa ambaye
Maana niliona ushaanza kukunja sura goalkeeper.
goli yani naye kichwani JKT.
Taki.
Amefanya kazi nzuri sana, lakini ukiweka watu wawili of course mimi binafsi kwa sababu tumesema tuna ignore clean sheet, goalkeeper is the best. Djigui Diarra ndo the best goalkeeper kwenye ligi yetu ukiignore clean sheet.
Okay. Juma, wewe yupi kwako amekuvutia zaidi performance yake?
Ukienda na save nyingi, Yona Amos ana save nyingi kuliko magolikipa wote.
Okay.
Lakini
Ignore sasa clean sheet.
Diarra bado atabaki kuwa kioo cha hawa magolikipa kwa sababu
Okay.
Yaani Diarra ndo amefanya Simba ikamsajili Camara.
yeah.
Diarra ndo amefanya Simba ione Aishi Manula mbona kama hatutoshi. Yaani Diarra ni kama amekuja Tanzania kusema jamani, standard ya goalkeeper ni hii na hii na hii na hii na hii.
Ni hii hapa.
Haya, na nyie vilabu vingine fungukeni katafuteni magolikipa. Na ndo maana unaona hata vilabu vingi jinsi ambavyo vinacheza sasa hivi Justa. Ni kama tunaenda kwenye ile modern football, wengi wanataka kuanzia chini. Jana pia nilikuwa naona Prison nao wanataka kuanzia chini. Wameconcede 2 goals kutokana na hiyo propaganda ya kutaka kuanzia chini, lakini bado walikuwa naamini hivyo hivyo tuendelee kuanzia chini. The likes of JKT, Mali inaanzia chini, KMC, Mali inaanzia chini kabisa. Na hii standard miaka miwili nyuma haikuwepo.
Azam.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti linasema weka niweke. Camara mambo freshi, AHOUA anakimbiza. Eh?
Top scorer hiyo chuma 16 hiyo.
Bwana.